Familia moja katika kaunti ya Homabay inaomba wahisani kusaidia kugharamia matibabu ya binti yao wa miaka 13 aliyepatikana na saratani ya matiti. Kinachosikitisha na kushangaza zaidi, mtazamaji, ni kwamba matiti yake yamevimba na kuongezeka kwa namna ya kustaajabisha. Mwanahabari wetu Bernard Ojwang ana mengi zaidi.
Kwa mujibu wa familia hii, msichana huyu wa miaka 13 alianza kupata uvimbe kwenye matiti mwanzoni mwa mwaka huu. Baadaye alianza kuhisi kuwashwa na hata kutokwa na vidonda vyenye maumivu mengi.
Yaani matiti yangu tu yalianza tu kuja polepole, kila wiki zinaongezeka hadi sasa. Nahisi uchungu moyoni mwangu juu sikutarajia kuwa na matiti kama haya. Hata kama ni mama mwenye ako na mimba, matiti yake hayawezi kuwa kama yangu hivi.
Ana wasiwasi huenda asiendelee na elimu yake.
Hata mtu yeyote ambaye anaweza kunisaidia kujitokeleza ili anisaidie. Hata kama ikifika mwaka mpya niende shule nikiwa kama wasichana wenzangu, kama marika zangu pia.
Ni hali ambayo mbali na maumivu mwilini imeleta mafadhaiko moyoni kutokana na upweke unaosababishwa na unyanyapaa.
Kenye inaniuma ni marafiki zangu wamenitoroka wote eti juu ya huu ugonjwa wangu. Wakikaa karibu na mimi wataniambukiza, nitawaambukiza huu ugonjwa. Sasa wamenitoroka kwa kitambo.
Mamake msichana huyu anatumai ataweza kupata wahisani kugharamia matibabu ya bintiye ili aweze kufanya mtihani wa KCPE shule zitakapofunguliwa.
Mtu yeyote anisaidie nipeleke huyu mtoto hosi.
Msichana huyu alipelekwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Migori na Homabay ambapo ilibainika ana uvimbe kwenye matiti yake, ambapo alitakiwa kutembelea hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret au ile ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga katika kaunti ya Kisumu kwa matibabu maalum.
Kuri nama kaodu.
Kutokana na ukosefu wa fedha, amesalia kukaa nyumbani.
Sina. Labda ni sababu sijapeleka yeye.
Wananicheka eti niko na mimba.
Bernard Ojwang, NTV.